Na tuzo niliyoshika mkono wa kushoto hii inasomeka mwamuzi bora wa kike, tuzo ambazo zimetolewa leo tarehe 9 siku ya Jumapili hapa katika ukumbi wa Superdome Masaki hapa jijini Dar es Salaam. Tuzo hii bwana imechukuliwa na Pendo Njau, mwamuzi bora wa kike kutoka kwenye mchezo wa masumbwi. Pendo, uko vizuri?
Niko poa.
Hongera.
Asante sana.
Shika kwanza hii tuzo yako hii.
Asante.
Hii tuzo yako, tuzo ya mwamuzi bora. Kwanza umeipokeaje?
Yaani kwanza nimeipokea vizuri, naomba nisaidie hii.
Okay.
Nimeipokea vizuri na nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimeshukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye habari za Baraza la Michezo kwa sababu wao ndio wameweza kuandaa hii, lakini wenyewe kwa kunipa hii nimeshukuru kwa kuona mchango wangu kwenye jamii. Amini tuzo yangu hii kwanza naipeleka kwa Jafet Kaseba ambaye yeye ni mwalimu wangu na yeye ndo amenifanya nikawa mwana ndondi na mpaka leo nimekuwa refari mkubwa ambaye ni refari anayetazamiwa kwa malengo makubwa hapo baadaye, na mimi sikati tamaa na imani nitaweza.
Kwenye mchezo wa ngumi watu wengi sana hususan watoto wa kike huwa wanachukulia negative. Kwa mafanikio haya ambayo wewe umeyapata, unawaambia nini wale ambao wanachukulia negative kwamba ni mchezo wa kiuni, ni mchezo ambao ukiingia ulingoni ni kufa au kupona? Unawaambia nini kwa wale ambao wanaochukulia huu mchezo ni negative?
Kwanza kabisa lazima tuongee ukweli tu. Mimi kitu ambacho kinakupatia riziki na wewe mwenyewe binafsi unakiamini na unaamini kinakuweza kukuletea maendeleo katika maisha yako, hata kama mtu akikuchukulia negative, don't worry, don't care about it, kwa sababu yeye akulishi, akuvishi, inakuvisha na kulisha na kulipia kodi ya nyumba na kupatia nyumba, ni kile ambacho unakipambania. So yule ambaye anachukulia mchezo wa ngumi kama ni mchezo wa kiuni, nampa pole, kwa sababu kuna wanadada sasa hivi wamefanikiwa sana kupitia mchezo huu, ambaye moja wapo ni mimi mwenyewe binafsi, ambaye na ushahidi wa Feriche Joseph Mashauri, ambaye ni mwanadada ambaye amepata mafanikio makubwa sana kwenye mchezo wa ngumi, ambaye akiwa anamiliki nyumba kubwa tu ambaye amepata kwa sababu ya ngumi. Kaenda nchi nyingi ambazo hata mimi ambazo sijai kwenda ni kwa sababu ya mchezo wa ngumi. Hajaenda kwa masomo ngumi asingeweza kufika huko. Jessica Mfinanga ambaye ni mwanangu pia na ushahidi huu ni ushahidi ambaye watu ambaye na kaa nao na nawaona mizunguko yao. Kwa hiyo mchezo wa ngumi sio mchezo wa kiuni. Zamani tulikuwa sasa tukienda kutafuta labda kumbi za kufanyia ngumi, unaambiwa kwa nini usifanye mchezo, kwa nini usifanye kitu kingine, kwa nini usiweke hata nini hizi chiriku sijui nini nini. Lakini ngumi ilikuwa inaonekana sio. Kumbe sisi tulikuwa tunapambania kitu ambacho tunachokijua. Na ndio maana sikuwahi kukata tamaa, kwa sababu Kaseba alinifundisha kitu kwamba nikiwa ninapata changamoto nisione kama ni changamoto, ile ni jiwe ambalo lanisogeza nifike sehemu ninayotaka.
Kwenye ulingo unakutana na mabondia wa kiume wameshiba kweli kweli, unawezaje kuwastahimili?
Kwa sababu naenda pale kwa sababu ya sheria, na wenyewe wanacheza pale kwa sababu ya sheria. Hawachezi tu ovyo, wanacheza kwa sababu ya sheria, na mimi niko pale kwa sababu ya kusimamia sheria hivyo.
Ukiachana na hii tuzo, ni mafanikio gani mengine ambayo umeyapata ambayo jamii wameona na Pendo Njau wakaamua kumzawadia?
Tuzo hii ni ya tatu. Aha, tangu nimeanza kupata tuzo ambayo nimepata tuzo tatu siku ya Wasafi ambayo nilipata, hii nyingine nimesahau, lakini hii tuzo ni ya tatu. Nilishapewa zawadi nyingi, kikombe na mwanadada Nahida Ismail ambaye alikuwa ni bosi wangu na mpaka sasa hivi bado ni bosi wangu, sababu bado ananipa kazi na ananipatia familia yangu kazi. Na washukuru wote kwa ujumla kwa sababu mafanikio nayapata kwenye ngumi ni kuweza kufahamiana na watu tofauti tofauti. Hilo ni fanikio la kwanza. Kazi, watoto wangu wanaweza kusoma kwa sababu ya ngumi. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo nimepata.
Unawaambia nini sasa watoto wa kike? Kwa sababu tumeona kwenye upande wa kupigana wanawake wamejitokeza, lakini kwenye upande huku wa kuamua, yani waamuzi, naona mko wachache sana na majina yanahesabika. Unaambia nini hao wanawake ambao wanaochukulia huu mchezo ni kama wanauogopa hivi?
Unajua, kwa upande wa kuamua, kusema ukweli, inahitaji ueledi sana. Kwa hiyo hata wale waliocheza ngumi wengine wanashindwa kuamua, kwa sababu asikwambie mtu, inahitaji moyo, inahitaji usubutu, inahitaji kukubali, focus.
Concentrate pale inside kwenye ring. Bila hivyo huwezi kufanya vizuri, unaweza kusababisha mauaji. Na ndio maana hata unaona mechi, nikipewa mechi wanaamini hii mechi inatoboa, hata ukimpa mtoto wa kiume hawezi kutoboa. That's why najivunia. Lakini kwa leo watoto wa kike ambao wanaona wanataka kuingia kwenye mchezo wa ngumi, excuse, mchezo wa ngumi, wanaweza kuingia na wanaweza kujifunza, kwa sababu semina zinatolewa mara kwa mara na wakufunzi wetu. Hata mimi pia ni mmoja wa wakufunzi, as soon as possible nitatangazwa tu na tutaona.
Okay. Kwenye mpira wa miguu marefali huwa wanakimbia jogging za hapa na pale. Kwenu nyinyi waamuzi wa ngumi huwa mnafanyaje training zenu?
Tuna train, tunakimbia, tunafanya ngumi punching, tunafanya footwork, tunafanya mazoezi yetu ya kawaida. Ehe. Lakini ukibweteka hivi inakuwa ni ngumu sana kwenye kuamua.
Kwa unapiga punch.
Nikujaribu. Nikujaribu bora. Oya, atalia huyu jamaa. Nitakupiga mwanangu leo. Pu.
Bwana, shukrani sana.
Karibu.
Bwana, huyu ni Pendo Njau ambaye yeye usiku huu wa leo amepata tuzo ya mwamuzi bora kwenye mchezo huo wa masumbwi. Mimi naitwa Morris, kwa hapa na Pendo Njau, lakini nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.